Kipenzi, kwa nini tusiende kule ambako watu tunaenda mara kwa mara? Huko ndo tunaweza tukaenjoy. Na kingine, mimi bado sijasahau maumivu ya kumpoteza mtoto wetu. Sina mood ya kuenjoy kama wewe.
Mtoto ameshakufa.
Amepigwa changa la macho. Kuna mteja pale amekuja akanunua embe. Baada ya kununua embe alitoa pesa kubwa. Sasa kipindi anamrudishia chenji akaondoka na pesa zote huyo mteja.
Mungu wangu.
Tafadhali bibi, usiniite malaya.
Ni kiasi gani?
Kiasi ambacho kitaninufaisha. Unaifahamu hali yangu. Isitoshe nyumbani leo hakuna hata mkate bro.
Poa. Nishajua pa kuitupa.
Vyote vimepotea, moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. Oh Baba, mulika jicho nione.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, za kazi?
Nzuri.
Namba yangu sifuri, vyote vimepotea, moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. Oh Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Kila nalofanya kwa ubaya, binadamu nafsi zao hazina haya, unafahamu, wanataka niteseke, ninyanyasike, kesho nizike.
Najua mjara siku nzima. Njooni tule.
Loveness mwanangu, umepata wapi chakula?
Kwa mama ntilie.
Umenunua?
Hapana. Wakati natoka kazini nilipitia pale, namjua alikuwaga bosi wangu zamani. Nikamsaidia kazi akanipa, hata hivyo kilikuwa kimebaki kingi.
Mimi nilivyokuwa na njaa mwanangu, hata kama ungekiokota ningekula tu. Hayo mengine ningeyafikiria tu baadaye. Twende tukale mwanangu. Nipe maji mwanangu, niage mikono.
Yuko chumbani amelala. Nenda kamwite.
Ngoja tu nifike huko.
Sawa.
Dakeni, mama ameniambia umekuwa ukilala tangu jana. Nini shida? Hujisikii vizuri au?
Haya ni makosa yangu Loveness. Laiti kama ningekuwa makini, nisingeibiwa pesa za mtaji. Au basi nisingeibeba pesa ya akiba. Mimi ni mjinga sana Love.
Usiseme hivyo. Wabaya ni wale wanaokula kwa kutumia majasho ya wengine. Halikuwa kosa lako.
Sasa tutafanyaje? Mbona familia yetu inapitia mitihani kila siku? Tuna mkosi gani?
Hatuna mikosi. Tunapitia wakati mgumu tu. Ikifika wakati wake, hii tufani itapita tu.
Lati, naomba niache.
Hapana, siwezi kukuacha. Yaani unapaswa unisikilize. Yaani unapaswa unisikilize kabisa. Ni lazima unielewe Dennis.
Lati, mimi sihitaji kugombana na wewe, na hii sio lazima unielewe. Aliyeuawa sio baba yako, lakini nahitaji unisaidie kitu kimoja. Usiingilie mipango yangu, hiko tu.
Sawa.
Sawa nini?
Tuendelee na mpango wako kama kawaida.
Kweli?
Kweli. Ila kuna kitu kimoja nataka uniahidi.
Kitu gani? Nakuahidi nitafanya chochote kile kama utakaa na mimi.
Niambie.
Shwari.
Unasubiri muda?
Kama dakika 5 hivi zilizopita.
Poa. Ile simu tayari nishaisukuma.
We.
Na mzigo ndo huu hapa. Nimepata pesa ya kutosha tu. Inaweza kurudisha mtaji na nyingine ya kula kwa siku kadhaa.
Da, asante sana bwana.
3.5 hiyo. Shika na hii. Unatakiwa upate simu sasa hivi. Maana madili muda wote anaweza akatokea.
Asante sana bwana.
Full. Kapi. Kapi.
Ile joto limepungua.
Mimi sijaona hata kupungua kwake hilo joto.
Ah, leo kuna nafuu sana.
Kwa kimvua gani? Hiki cha juzi?
Kulikoni? Mbona na mabegi?
Unaenda wapi? Unasafiri au
Nahamia kwa Dennis.
unamaanisha kuwa unaenda kuishi kwa Dennis?
Ndiyo, kwani kuna shida gani? Kila siku tunaonana na tunafanya mambo tukiwa pamoja. Mimi naona hakuna tatizo hapo.
Lakini mwanangu, ungesubiri kwanza. Wala basi ufunge ndoa ili upate heshima.
Dennis analifahamu ile?
Ndiyo, naye ndo kaniambia nikahamie.
Dennis atakwambiaje uhamie kwake badala ya kuja hapa kuja kuchukua baraka za wazazi ili akuoe?
Wewe nenda.
Baba Tina.
Hivi wewe unataka huyu abaki akae hapa hapa mpaka siku ya harusi? Unadhani huyu ni Bikira Maria? Au mambo yalipitwa na wakati bwana. Mwache Tina ende zake. Pengine kwa kufanya hivyo ndo hao wanaweza kuwa haraka haraka tu.
Usiku mwema jamani.
Lakini mume wangu, wewe ni kama huyu kijana unampa uhuru sana.
Sasa huyu Tina ana utoto gani? Eh? Mbona kujifanya kama ambao haujui hali halisi ya Tina? Kwanza sisi tuna bahati sana ya kumpata kijana kama Dennis. Tufuate upepo. Niko ndani basi.
Kendi. We Kendi. Loveness. We Love. Jamani watoto hawa. Alo. Nini?
Mama.
Mwanangu. Mwanangu amechomwa kisu. Kevi wangu amechomwa kisu.
Karibu.
Karibu mpenzi.
Kulikoni? Mbona na mabegi tena?
Hivyo ndivyo unavyotakiwa kusema. Karibu mpenzi.
Unamaanisha nini?
Nimehamia.
Mbona ghafla bila taarifa?
Nitakuwa nakaa hapa kuanzia leo na milele.
Boni, vipi hali yake hivi?
Yupo ndani anahudumiwa.
Boni, tafadhali unaweza ukaniambia mwanangu imekuwaje akachomwa kisu?
Alikuwa anamkimbiza mwizi. Alimuibia.
Hali yake ikoje?
Hey, dokta.
Nyinyi ndugu zake na Kelvin?
Ndio.
Ndiyo. Anaendeleaje?
Anaendelea vizuri. Kidonda chake sio kikubwa sana, hivyo tulimshona na anaweza kwenda nyumbani baada ya muda wake wa mapumziko kuisha.
Asante sana daktari.
Lakini anatakiwa aje kila baada ya siku 2 kwa ajili ya kusafisha.
Tunaweza kwenda kumwona?
Ndio, tunaweza kwenda kumuona, lakini ni kwa muda mchache kwa sababu amelala. Dawa ya usingizi haijaisha.
Asante.
Shukrani kaka.
Boni, vipi hali yake hivi?
Yupo ndani anahudumiwa.
Moyo pole,
Boni, tafadhali unaweza ukaniambia mwanangu imekuwaje akachomwa kisu?
ile fumba fumbua,
Alikuwa anamkimbiza mwizi.
namba yangu sifuri,
Alimuibia.
Hali yake ikoje?
vyote vimepotea.
Nyinyi ndugu zake na Kelvin?
Ndio.
Ndiyo.
Moyo pole,
Anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
ile fumba fumbua,
Kidonda chake sio kikubwa sana, hivyo tulimshona na anaweza kwenda nyumbani baada ya muda wake wa mapumziko kuisha.
namba yangu sifuri,
Asante sana daktari.
Lakini anatakiwa aje kila baada ya siku 2 kwa ajili ya kusafisha.
vyote vimepotea.
Tunaweza kwenda kumwona?
Ndio, tunaweza kwenda kumuona, lakini ni kwa muda mchache.
Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Kila nalofanya kwa ubaya, binadamu nafsi zao hazina haya, unafahamu. Wanataka niteseke, ninyanyasike, kesho nizike.